Jehova, moyo ulio mgumu ukaondoke, nikapokee moyo mororo wa kutii na kutembea na haki, kutembea kadri na vile unavyotaka.
Kaondoke. Ndiyo Bwana.
Ni kwa sababu ya neno lako Mungu. Nami siku ya leo niko tayari kulipokea neno ya Mungu. Uko tayari kulipokea neno? Inua mikono ya Mungu, niko tayari kulipokea neno siku ya leo vile ninavyokuja. Sasa inua mikono yako tuombe. Tunapokaribisha mtumishi wa Mungu, Baba wetu wa neema na rehema, tunasema ni asante ni kwa sababu ya neno lako. Wewe ni Jehova, wewe ni Mungu unaotendea my Father kadri na kulingana na neno lako. Unasema ya kwamba huandai meza pasipokuwa na walaji.
Yes.
Wewe unapoiandaa meza unajua ni nani anayekupakuliwa.
Yes. Yes.
Tumeachilia mioyo yetu mikononi mwako ili uweze kutupakulia vile upendavyo Mungu, vile unavyotaka Jehova, tukakae ni kulingana na neno lako.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Tunakabidhi mnenaji wa siku ya leo, mtumishi wako, kazidi kumuinua, kazidi kumficha mikononi mwako, kazidi kumwelekeza, kazidi kumpanulia mipaka, kule kukuwa na mwangaza, kule kukuwa na nafasi, ukapangue.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Neno lako ni katika Deuteronomy 1 mstari wa 6 ulituambia kwamba sasa ni wakati wa kuondoka katika mlima huu tukielekea kule kwingine.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Roho ya stagnation imefika mwisho.
Yes. Yeah. Yes.
Roho ambayo imetuzuilia miaka mingi kupitia hilo neno imefika mwisho.
Ndio. Yes.
Neno lako linapokuja sasa ni kuanza kuelekea mahali tunafaa kuwa possession ya maisha yetu.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Wale hawana ndoa wanaenda kuipokea ndoa, wale hawana kazi wanaenda kupokea kazi, wale wagonjwa wanaenda kupokea uponyaji kupitia neno la Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. In the name of Jesus.
Siku ya leo linapo neno, wale wajuani na wewe wanaenda kujuana na wewe.
Yes. Yeah. Ndio. Yes.
Kuanzia siku ya leo tunatakasisha anga sasa. The presence yako tunaikaribisha, tunaikaribisha presence yako iweze ku take over.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na sasa tunaomba Jehova, kila maroho yote inayosimama kinyume na kazi yako ipate kuangamia.
Yes. In the name of Jesus. Yes. Yes.
Midomo yote imesimama katika anga ya Kikuyu, tumeikamata mateka, tumeangusha chini, tumeitawanyisha.
Tunaikataa. Tumekataa. Yes. Yes. Angusha. Yes.
Kila chochote kimeinuliwa zaidi ya neno lako Mungu, tunakikamata mateka na tunakigongesha chini katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. In the name of Jesus. Chini. Jina la Yesu.
Tunaitisha bendera ya Yesu ikaweze kutamalaki, ikaanza kutamalaki katika jina la Yesu, ikatamalaki kuanzia sasa na kuendelea, ikatamalaki katika jina la Yesu.
Yes. Tamalaki. Itamalaki. In the name of Jesus. Yes. Ndio. Itamalaki. Jina la Yesu.
Tunaomba na tunakushukuru.
Amen.
Tukaribisha mtumishi wa Mungu.
Amen. Tuketi chini tafadhali. Praise be to the living God. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kwega, umuthi ni kwega. Sema ni kuzuri. Hallelujah. Leo niko na message kadhaa lakini sitawakaisha kwa sababu ya wakati. Lakini nashukuru kwa sababu kama tumeomba, kama kuna siku tumeomba ni leo. Sema amen. Kama kuna siku tumeomba ni siku ya leo. Sema amen. Na nimefurahia sana kwa sababu sikuwa nihubiri, lakini katika line nikaambiwa nihubiri. Katika vile Mungu aliongea pale akaniambia hubiri na ufungulishe hao watu. Sema amen. Kama uko tayari kufunguliwa, tayarisha moyo wako. Niko na mambo kadhaa Mungu alikuwa ameniambia about the name of Jesus. Sema amen. Unajua jina la Yesu ni ngome imara. Sema amen. Jina la Yesu linapotajwa mahali, niliwaambia asubuhi, kuna mambo huanguka, kuna falme zinaanguka wakati jina la Yesu linatajwa mahali. Sema amen. Hallelujah. There is power in the name of Jesus. Lakini kwa sababu tulizoea lile jina, hata mtu akidanganyana anasema in the name of, ile jina ikakosa nguvu na maana kwako. Lakini leo nataka turudishe the power of the name of Jesus in this altar. Sema amen. Nataka leo turudishe heshima kwa jina la Yesu. Sema amen. Kila mtu akiongea mambo zake no nginya ingĩrie mwathani ha. Kila mtu akikopa mpaka kwa bank unakuta Ngai mwene kare ha. Haleluya. Ngai.
Cha Filipi wa Filipi 2 kuanzia mstari wa 6. Niko na message kama tatu, kwa hivyo sijui ni za nani. Niko na message kama tatu leo na tutahubiri zote na ile muda tuko nayo. Inasema hivi: yeye kwa ajili alikuwa daima Mungu. Sikia, Yesu mwana wa Mungu alikuwa daima nani?
Mungu.
Daima 100% alikuwa Mungu, lakini hakufikiria kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Haleluya.
Amen.
Yeye mwenyewe hakufikiria kulingana na power ya jina lake. Yeye ni Mungu, lakini hakung'ang'ania kukalia kiti ya Mungu. Alikuja akawa mwanadamu kama sisi. Sema amen.
Amen.
Ndiposa tuonekane. Rĩu ũrakiona mwana wa kana mũthamaki, mwana wa mũthamaki
Unaona sasa mtoto wa mfalme okite kuri we.
amekuja kwako. Tarĩu ngwĩkaga na ciana haha.
Ah, kama vile nilikuwa na watoto.
Ũguo he mũndũ gĩkĩ pastor gĩtimenyaga rĩu ningĩ nĩ ũguo.
Kuna mwingine basi Amen.
Haleluya. Kuna mtu alikuwa anasema huyu pastor kwani,
We mundu kuwa pasa tunaimenya.
lakini Yesu alifanyika bure tuweze kuonekana.
No. Yesu atuĩkire maũndũ.
Kuna mambo aliweka kando, kuna majina aliweka kando, kuna heshima aliweka kando, ndiposa atufikie sisi. Sema amen.
Amen.
Unanielewa mtu wa Mungu? Anafanya nini? Alikuwa daima Mungu, lakini hakung'ang'ania cheo chake. 7, bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa na wanadamu. Alijitwalia kuwa mtumishi. Kuna watu wakiitwa pastor leo lazima atafute suspender na ana tumbo ya kuhama. Tuliona mtu na suspender na haina mogo no misi vizuri tu. Kwa sababu anadhani the anointing imeholdiwa na nguo. Akiitwa pastor leo lazima atafute nguo ya Chinese collar. Lazima atafute tusuti. I am here to tell you, Mungu haandamani na manguo zetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu aliniita nikiwa na ma-t-shirt.
Yeah.
Hakuangalia manguo, kuna kitu anaangalia ndani.
Yes. Ndio.
Naye Yesu ndipo akuje katika ulimwengu alikuwa mtumishi.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Unanielewa?
Yeah.
Niguo atukinyire,
Ndiposa kufikia.
ndiposa akuokoe.
Yes.
Alikukuta kwa makaa, akajifanya muuzaji wa nini?
Wa makaa.
Praise God. Mnanishika? Nataka kwenda haraka juu niko na message mingi. Alijinyenyekeza, tuko 8. Alijinyenyekeza na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Kwa sababu hiyo Mungu alimwekeza juu kabisa, akampa jina lililo kuu kuliko majina yote. Sema amen.
Amen.
Kwa kujikosa kwake, haleluya, alipewa jina. Kila mwanadamu akitaja lile jina, kuna mambo yatabadilika. Nimekuja kukuambia, rudishieni jina la Yesu heshima, muone mambo ikifunguka.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliwekwa msalabani, naye Mungu kwa kunyenyekea kwake akamuinua juu, akamweka juu jina lake,
Ndio. Yes. Yes.
Yes.
akapewa jina lingine.
Yes.
Yesu ni kumaanisha wokovu wetu,
Ndio.
Yes.
mwokozi wa ulimwengu, Jesus
Yes.
Yes.
Christ.
Christ. Sema amen.
Amen.
Hey, tuendelee, tuko 11. Na kila mtu akiri kwamba Yesu ni Kristo, ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Yes.
Ni mwanyita kwa gani?
Amen.
Niguo.
Kwa nini nilienda nikakuta Opisa pale akinunua manyanya? Nilikuwa nimeomba Mungu nikutane na huyu mama nikiwa kwa hii madhabahu. Nikaambia Baba, nisaidie nikutane na Opisa. Amen. Kwa sababu ndani yangu mimi napenda yule mama. Kwa sababu wakati nilikuwa kwa chini, nilikuwa naomba mshirika wa kwanza alikuwa yeye. Sema amen.
Amen.
Alikuja akanitia moyo sana. Wakati nilikuwa nimekataliwa na watu wote, nikiwa kwa madhabahu na niko na kanisa, nilikuwa naomba, sio kama usaiomba na unaomba ukijirudishia. Baba kataje. Yaani watu wanadhani ni watu wengi, lakini kumbe uko peke yako.
Yako.
Madamu akipita pale kile kanisa lao, akiigua huko kwa yule tena. Akaingia. Akalia mundu wa Ngai.
Yaani wanadhani ni watu wengi, kumbe niko solo. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nakwambia ukweli wa Mungu, jina la Yesu Kristo kama tutalipatia heshima, kuna mambo itafukuka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo lakini tuliikosea heshima, tukidanganyana, tukifanya umalaya, bado tunalitaja lile jina.
Yes. Yes.
Lakini leo nataka turudi msalabani, tuheshimu jina lake.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tumepewa authority.
Yes.
Tunapolitaja lile jina, kuna milango itafunguka.
Yes.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati unalitaja lile jina, ufalme wa Mungu unashuka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unasikiliza wewe, kwa sababu hiyo ndio agano. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio pini namba. Mimi nikiwa kwetu ushago, nakwambia true story, nilikuwa nimekosa kazi kabisa, na ujue mimi sina document, niko na kitambulisho peke yake. Haleluya. Nikawa nikiomba, nikauliza Mungu, Baba, nimefanya kazi ya vibarua, mama yangu anafanya kazi ya vibarua. Nikauliza Mungu, mpaka lini? Huyo dada amesema alikuwa anataka kujiua. Wewe sio wa kwanza. I was the first one. Katika kwa maisha yangu nilikuwa hata mimi karibu nijimalize, lakini wakati nilikuwa natembea, Mungu akaniambia kwa sauti yake, unasema hauna document na uko na document kubwa inaitwa Jesus. Sema amen.
Amen.
Hiyo ni PhD kwa wale hawana.
Yes.
Sema amen.
Ndio.
Nimekwambia leo, hata kama uko na kesi, taja lile jina.
Yes.
Yes.
Amen.
Hata kama uko na deni,
Yes.
Ndio.
taja lile jina.
Yes.
Toka kukwira ma, kama unaheshimu lile jina,
Yes.
Ndio.
litakuwa msaada kwako.
Yes.
Amen.
Wakati nilisikia lile jina, najua nilikuwa Anglican na kusikia sauti, nikaenda nikamwendea my reverend, my evangelist, nikamwambia Ngai, nimesikia sauti ikaniambia, si unajua ukiwa mtoto wa kiroho vile unapendaka kusema mambo yako yote, hata ukiota no.
Unatafsiria mpaka adui.
Unatafsiria mpaka adui. Haleluya. Githie reverend, alikuwa evangelist, nikamwambia, akaniangalia hivi akaniambia, hiyo ni uongo, Mungu haongeagi, wewe unaguruka, ni depression uko nayo. Nikamwambia no, I heard a voice, I heard a voice.
Yes.
Yes.
Kuna sauti nimesikia, hata kama sio wewe, makwina ũndũ ndaigua kaningeuria kani kũgũrũka.
Ndio. Yes. Amen.
Najiuliza kama ni kwanza.
Wajua kuna vile unauziwa uoga. Anajiuliza na ndiye nini naongeleshwa nikaisikia sauti ni we mũndũ wa kũhata, mũndũ wa mĩako.
Yeah.
Nĩ mũranyita? Well, let me tell you, Mungu akaniambia chukua njia, take this road, kutoka kwenu uende miguu, sema maguru.
Magoti.
Na sijaenda Nairobi, it was my first time, na sina kitu ingine, niko na jina la Yesu.
Yes. Hallelujah.
Nilienda hivyo miguu hivyo na nilirudi na kazi.
Amen.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Nimekuambia you don't need madoido mingi. Only thing you need is Jesus in your life.
Yes.
The name of Jesus.
Yes. Yes.
Yeah.
Kwa sababu ya wakati nataka turuke katika Joshua. Joshua mstari wa chapter 6 verse 1. Kwa sababu kuna watu waliambiwa, walikuwa wamezuiliwa kama vile sisi tumezuiliwa. Kuna mambo unataka kufanya lakini umezuiliwa. Kuna dada aliniambia amepata visa. She was looking for visa. Wakati amepata visa sasa pia ndio imekosekana. Taigua ya ndoka. Ali maombi yake ilikuwa nini?
Visa.
Visa. But now visa imetoka.
Yes.
Hakuna ticket. Ni mnanyita.
Yes.
Ah, mtiranyita, mtiranyita, mtiranyita. Ni mnanyita. Dada ameishi hapa na amekaa hapa na Mungu akamwambia naenda ng'ambo, na aliambiwa Friday atakuwa ng'ambo.
Yes. Yes. Ni kweli.
Katiguo.
Yeah.
Ka mutiari hakiri ũguo. Rĩu bĩa nĩyo yakĩte. Mũtiranyita. Watu wengi Jina. Walikuwa na neno, lakini kuna ukuta ulikuwa umewekwa wa Yeriko, hawangesonga mbele.
Yes. Ni kweli.
Kuna kitu ilikuwa imesimama.
Yo.
Hata wewe unaomba, uko na maono, lakini kuna kitu kimesimama.
Yes. Yes. Oh Jesus.
Utajia
Ni kweli. Joshua 6 mstari wa kwanza inasema, basi malango ya Yeriko yalifungwa kwa udhabiti kwa ajili ya Waisraeli.
Sikia, malango ya Yeriko, Pastor Mbugua, yamefungwa na kwa uzito, na yamefungwa kabisa.
Yes.
Tunataka kuenda ng'ambo, tunataka kufungua branches, but tumezuiliwa.
Yes. Yo. Oh yes.
Adui yetu anajua lazima tupitie njia, wameweka kuta.
Ni kweli. Yo.
Atete, hakuna nini?
Hakuna mtu yeyote aliyetoka au kuingia.
Ni mnaigua wale wako upande ule hawezi kuja upande huu, wale wako upande huu hawezi enda upande.
Yes. Ni kweli. Ni mwingine.
Kumezingirwa.
Kweli kweli.
Hivyo ndivyo shetani amefanya. Tunaona baraka zetu, tunaona gari ya kanisa, tunaona nyumba zetu, lakini kuna ukuta umesimama.
Yes. Yo. Umesimama. Kisha Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeitia Yeriko mikononi mwako.
Nimekuja kukuambia siku ya leo, hiyo mlima unaona, Mungu amesema ametia Yeriko mikononi mwetu.
Yes.
Sasa ugumu ambao tulikuwa nayo, Jehova amesema hata kama ukuta utabomoka, tumepatiwa power kupenetrate, tumepatiwa power.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ukuta bado umesimama, ukuta bado uko, lakini sauti imesema, tazama siku ya leo, watu wa kanisa la Kikuyu, I have given you the power to overcome.
Yo. Yes. Yo. Yes. Yes. Pamoja na mfalme wake na watu wake wa vita.
Wacha nikwambie sasa, sio ukuta peke yake, sio Yeriko peke yake, mpaka wale maadui wameishi kukuzuilia, wamepeanwa mikononi yetu.
Yes. Yo. Yo. Yes. Yes.
Laiti ungejua kile ninakwambia, umekuwa ukizuiliwa miaka mingi.
Yo. Yes.
Leo Jehova amesema amewatia mikononi mwako.
Yes. Yo.
Hiyo biashara unataka, hiyo mambo unataka, Bwana anasema nimewakutia.
Yes. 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 Mikononi. Tukiendelea tatu inasema, zunguka mji mara moja pamoja na watu wako wote.
Sasa hapa ndio shida iko. Kuna kazi ya Mungu na kazi ya Yoshua na kazi ya washirika wa Yoshua.
Condition. Condition.
Sema amen.
Amen.
Hapa kuna dhani pate. Sema kuna dhani ngapi?
Laani pati.
Kuna Mungu, kuna pasta na kuna wewe.
Yes. Yes. Ni kweli.
Sema wewe, sema mimi.
Wewe. Mimi.
Kuna kazi yako.
Ndio.
Yoshua ameambiwa na Mungu, zunguka mji huu.
Mara tutarudia pale tatu. Zunguka mji huu mara moja pamoja na watu wote wa vita.
Mara moja pamoja na watu wako wote wapite.
Fanya hivi kwa siku 6.
Fanya hivi kwa siku 6, uwe na makuhani 7.
Uwe na makuhani 7 wakibeba baragumu
Tuko na zaidi ya 7 wakibeba baragumu ya pembe za kondoo waume mbele ya sanduku.
ya pembe za kondoo waume mbele ya sanduku. Siku ya 7 mzunguke mara 7, nao makuhani wakipiga baragumu zito.
Siku ya 7 mzunguke mara 7, nao makuhani wapige baragumu.
Utakapo
Simameni watumishi wa Mungu, hawa watu lazima wafunguliwe.
Ndio.
Leo Mungu amesema lazima mfunguliwe.
Yes.
Yesu aliambiwa wamezingirwa, wamefungwa, wamezuiliwa siku 6. Tunazingira mji, tunazingira Kikuyu, tunazingira Kenya, tunazingira Amerika, na mara ya 7.
Watu wote tarudia pale, inasema hivi: mtakaposikia makuhani wamepaliza.
Nataka usimame hivyo umesimama. Tunazingira mji kiroho.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Leo ndio gũthiũrũrũka ũrathiũrũrũka.
Ndio.
Ati siku sita.
Siku tunaendelea. Siku ya saba
Siku ya saba.
Yes.
mzunguke mji mara saba,
Muzunguke mji mara saba.
nao makuhani wapige baragumu.
Nao makuhani wa Mungu wapige baragumu.
Yes.
Mtakaposikia makuhani
Mtakaposikia makuhani wakimaliza hiyo sauti ya baragumu, watu wote wa hii kanisa mupige kelele.
wamepaliza sauti kuu ya baragumu, watu wote wapige kelele, wapige kelele sauti kuu. Kisha ukuta wa mji utaanguka.
Kisha ukuta wa mji uta. Haleluya.
Yes.
Kile tumekosa ni imani na jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Tumekosa imani.
Yes.
Watu walitumia jina la Yesu kwa biashara, walitumia jina la Yesu, walimisiuza.
Yes. Yes.
But in this altar tunainua jina la Yesu, tunatambua jina la Yesu.
Yes.
Nataka Pastor Elisha kuja unisaidie. Kuja unisaidie. Hebu angalia. Nataka muangalie imani. Imani. Shika hapo. Haleluya, tuendelee pastor wetu.
Yes.
Niliwaambia nionyeshe kama drama. Mnaweza sahau kumbuke hii kitu.
Yes.
Yes.
Endelea.
Tunaendelea pale, inasema hivi.
Tuko siku ya saba.
Tuko siku ya
Na leo ni siku ya saba kweli.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Ndio.
Leo ni siku ya saba.
Yes.
Tumefikiriwa miaka mingi. Tumefikiriwa miaka mingi. Tumeahidiwa miaka mingi. Leo Jehova amesema tutachomoka.
Siku ya saba mzunguke
Siku ya saba. Mzunguke mara ngapi?
mara saba, nao makuhani.
Twende, twende, twende. Haleluya.
Yes.
Sanduku ya oka oka kwe.
Oka, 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 oka.
Na
Oka, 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 sami.
mama pasta wako wapi? Mtiuke tuike for example watu wa. Mtiuke tuike.
Wekelea kwa bega.
Hii ni sanduku la agano.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Nao makuhani wako mbele. Makuhani wako hapa mbele. Mtiuke.
Yes.
Yes.
Atumishi mwea. Mtiuke.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Tuendelee pastor ukisoma.
Tuendelee.
Hii ni siku ya saba.
Ndio.
Siku ya saba mzunguke mji mara saba.
Siku ya saba sio siku ya kawaida.
Yes.
Siku zingine tulienda siku moja, tulienda mara moja,
Yes.
Yes.
lakini siku ya mwisho, siku ya saba, tunaenda mara saba.
Ndio.
Haleluya! Tunalitia jina la Yesu mara saba. Siku ya saba sio ya kawaida. Endelea.
Yes.
Mtakaposikia makuhani wamepaliza sauti kubwa ya baragumu, watu wote wapige kelele kwa sauti kuu, kisha ukuta wa mji utaanguka
Yes. Yes.
Inua mikono sasa.
na watu watakwea.
Nataka kwa imani uingie ndani ya kiroho,
Yes.
Yes.
ile neno ulipokee.
Ndio.
Nataka hivi, sisi tutashangilia Bwana Yesu mara ya saba tutakapomaliza,
Yes.
Yes.
nanyi mseme Jesus.
Jesus.
Kuna mambo itafunguka. Watumishi wa Mungu, pigani baragumu. Yeah!
Yes.
Hallelujah. Wanasikia hakuna Roho wa Mungu ameshuka. Praise God.
Amen.
Endelea pastor.
Yes.
Watumishi tuko nao hapa na nyinyi mko hapa.
Ndio.
Kwa nini hambarikiwi? Kwa sababu ukidanganyana lazima uongee na ile Ngai ũmwe, Yesu Mwathani, Roho Mũtheru. Kutoka leo heshimu ile jina.
Ndio.
Ukitaja lile jina unakaa dakika mbili unajiuliza umetaja nani? Nani huyo nimetaja?
Yes.
Amen.
Amen.
Heshimu lile jina. Tumedanganyana through the name. Tumedanganyana through the name. Tumedanganywa through the name.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Watumishi wengi Kenya hii wamefanya hii jina limekosa heshima, lakini sisi tutarudisha heshima katika jina la Yesu.
Yes. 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 Hallelujah. Yes.
Nĩguo kwa Ngai tigagai kũhenania na rĩtwa rĩa Mwathani.
Yes. Yes.
Ukisoma katika Exodus 20 verse 7 inasemaje? Exodus
Kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 7 unasema, usilitaje bure
Kutoka 20 wa 7. Usilitaje bure jina la Bwana.
jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana hataacha kumhesabia hatia
Yes.
Ni muraigua kũrĩa twĩtĩtio mahĩtia.
yeye alitajaye jina lake
Mungu hatawacha kutuhesabia nini?
hatia.
Tondũ ũkĩhenia mũthuriguo Jesũ ũmwe, Ngai ũmwe.
Napata
Kweli si kweli?
niko
Ukikopa mahali na ni uongo, kwa hiyo
Mungu mmoja
ukikosa kulipa kuna mhubiri
hakuna.
kwa Joshua. Nataka tuheshimu jina la Yesu. Niliwaambia ufalme wa shetani ukitaja jina, mkumbuke yule kijana alikuwa hapa. Mkumbuke ni ndiye wa kwanza kwenda ng'ambo kwa imani, si wa kwanza. Yule hakuwa amesoma, alikuwa mtu wa mchezo.
Ndio.
Si unamjua yule jamaa? Alisema hivi, alipopata mambo ya kwenda kuchukua visa, akanipigia simu akaniambia sijasoma, na wale ni wazungu wanamfanya nini? Examination. Kweli si kweli?
Yes.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Akaniambia pastor, niombee wasiniulize maswali.
Amen.
Nikamwambia beba the name of.
Jesus.
Alienda akasema hello guys. Hello.
Hello guys.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kabla waseme hello, wameweka stamp.
Ndio.
Kukuambia
Yes.
make use of the name of Jesus.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Tumia jina la Yesu vilivyo.
Yes.
Wacha kutumia jina la Yesu na uongo na kudanganyana.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kile kinafanyaga muone wa Catholic wamebarikiwa sana, wanaogopa madhabahu, wanaheshimu mtumishi wao. Kweli si kweli?
Yes.
Hata kama ni mlevi, akifika pale lazima.
Amen.
Kweli si kweli?
Yes.
Wewe ukagirwo kuo. Hata ukikuja kunisalimia, hata kuna mama mwingine juzi alikuwa anataka kunihali. Yeye ndio mnataka kwa. Haleluya.
Yes.
Tuheshimu kazi ya Jehova.
Ndio.
Tena kanineno wale wote mmenifuata. Jina la Yesu tuliheshimu.
Amen.
Sema amen.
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 Hatutataja jina la Yesu ovyo ovyo.
Yes.
Hatutataja jina la Jehova ovyo ovyo.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatutaongea mambo ya uongo tukitaja Jehova.
Yes.
Amen.
Ni watu wangapi wamepewa kazi hapa kupitia jina la Bwana? Lakini ukiandikwa katika hiyo kazi unaharibu. Sema amen.
Amen.
Hata kuna kijana nilitafutia kazi mahali juzi tu, na nikaweka surety yangu. Surety ya nani?
Yeah.
Ya nani?
Ya pastor.
Na nikaambia mwenye kumwajiri, huyu ni mtumishi wa Mungu, ananipaseka, ananiteta. Ni mnanyita thikũ igĩrĩ.
Mm.
Aiga Yesu ni Mwathani. Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Angalia, jina la Yesu limetumiwa vibaya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati tumeharibu hii jina. Umesengenyana kwa hii jina. Umeongea mabaya kwa hii jina. Umetusi mtu kwa hii jina na bado umeokoka. Inua mikono tuambie Bwana tusamehe.
Yes, Lord.
Neno limesema hatutakosa kuhesabiwa dhambi kwa sababu ya kutaja jina la Jehova kwa njia ambazo haifai.
Yes. Yes, Lord.
Tusamehe.
Inua mikono tuambie Bwana tusamehe.
Tusamehe.
Baba tusamehe.
Tusamehe.
Tumekukosea Bwana.
Tumekukosea.
Tumeharibu jina lako.
Hebu
Jina la Yesu Kenya limekosewa heshima.
Oh, yes. Tusamehe.
Jina la Yesu tumeiaibisha.
Yes. Tusamehe.
Oya moko Ngai.
Yes, Lord.
Mwambie Bwana.
Yes,
Oh, Ngai.
tusamehe mama wetu.
Yes.
Jina, jina, jina Yesu, nilipendalo jina, oh Yesu, jina tamu, nilipendalo jina. Mikono useme jina, oh jina, oh Yesu, nilipendalo jina, oh Yesu, jina tamu, nilipendalo jina, jina, jina Yesu, nilipendalo jina Yesu, jina tamu, nilipendalo jina. Inua mikono yako mwambie Bwana akuondolee makosa yote.
Yes. Makosa.
Kama kuna mtu ulidanganya na lile jina, kama kuna mahali ulitumia hiyo jina vibaya, kama kuna mtu ulikosea na ukamwambia Mungu mmoja, ulimdanganya ukamwambia ni Mungu amesema akupatie pesa, akupatie unga, oya moko na igoro.
Ndiyo Baba wetu. Ni kweli Jehova. Ndiyo Baba Mungu wetu. Ni kweli Jehova. Ni Mungu. Naomba msamaha. Ni kweli Jehova. Ndiyo Baba. Yesu.
Huenda hii mambo unapitia ni makosa ulihesabiwa.
Ndiyo Jehova. Ni kweli. Nisamehe Baba.
Inua mikono, mwambie Bwana, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe,
Ni Jehova. Nisamehe my Father. Nisamehe Jehova. Nisamehe Mungu wetu.
nisamehe,
Nisamehe Baba wetu.
nisamehe,
Wote tulitaja jina la Yesu. Oh, Baba wetu nisamehe.
nisamehe.
Nisamehe Mungu wetu.
Thank you.
Nisamehe Baba.
Nisamehe Bwana,
Naomba msamaha Baba.
nisamehe.
Nisamehe. Nisamehe Jehova. Naomba tusamehe.
Jina la Yesu, jina,
Haleluya. Tusamehe.
jina la Yesu, jina,
Jina la Yesu, jina, jina tulilopewa.
Yeah, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina tulilo, oh jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina tulilopewa, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina tulilopewa, jina linafungua, jina linaokoa, jina la Yesu, jina, sema jina, jina la Yesu, jina lako, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina tulilopewa. Inua mikono yako sasa. Kutoka siku ya leo, tutabeba jina la Yesu.
Yes.
Ndio.
Hatuna hiyo sanduku la agano, lakini tuko na Yesu.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Mahali popote tutaenda, hata tuende China, hata tuende wapi, tutaenda na jina
Yes. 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 Yesu.
Pokea hiyo jina.
Yes.
Pokea hiyo jina.
Jesus.
Pokea kumwogopa Mungu.
Jesus.
Kuna watu watapona ukimwi kupitia lile jina.
Oh yes.
Jesus.
Kuna laana zinaondoka.
Jesus.
Leo tunataka kutangaza hiyo jina.
Jesus.
Hakuna mtu tunaekelea mikono, lakini hiyo jina itawakomboa.
Yes. Jesus. Jesus.
Nataka tusimame wote. Baba, katika jina la Yesu, mimi nataka nitangaze jina lako
Oh yes, Lord.
Yes.
katika haya madhabahu.
Ndio Bwana.
Ile Yoshua alifanya, uwete Madeni iondoke.
Yes.
Milima yote imewazingira. Yeriko yote ibomoke. Kuanzia leo, chochote kimezuia maisha yako, natangaza iondoke.
Jesus. Jesus. Jesus.
Jesus. There is power, power, wonder working power
in the
Inua tu mikono.
Of the Lord
Jesus, there is power, power, wonder working power in the precious blood of there is power, wonder working power in the precious blood of the Lord Jesus. There is power, wonder working power in the precious blood of the
Yes.
Fungua kanisa lako Bwana. Fungua maisha ya watu wako.
Jesus.
Baba, wacha jina lako libadilishe maisha ya
Jesus.
Siku ya leo kimbia kwa madhabahu, tuambie Bwana tuokoe, tuambie Jehova tunataka kusimama tena, tunataka kukuogopa tena. Tulizoea jina la Bwana.
Tumekuzoea Bwana.
Oya tumoko maku.
Oh yes, Lord.
Neno limesema we have been given authority wherever tunalitaja lile jina, hata kama mambo imefungana, hata kama kuko na kifo, kuna mambo itafanyika.
Ndio Bwana. Yes, Jesus. Yes. Oh, yes. Yes, Lord. Ndio Bwana. Inafanyika Bwana.
The name of Jesus inaongea ufufuo.
The name of Jesus. Inaongea ufufuo.
Inua tu mikono kama ungetaka kuokoka. Just come. Come. Kimbilia jina lake Yesu. Neno linasema the name of Jesus is strong tower.
Oh yes. Yes.
Strong tower where righteous
Yes.
Oh yes.
can run to save their lives.
Oh yes.
Jina la Yesu ni nyumba kubwa, ni jengo kuu, watu wanalikimbilia.
Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus.
Mwizi anakimbilia lile jina, anaokolewa.
Jesus. The name of Jina la Yesu.
Mchawi anakimbilia, mganga anakimbilia, mwenda wazimu anakimbilia, anaokolewa.
Jina la Yesu. Jesus. The name of Jesus.
Come, let us make use of that name.
Yes.
Kujeni tutumie hiyo jina.
Jina la Yesu.
Tumekaliwa na madeni, tumekaliwa na magonjwa.
The name of Jesus. The name of Jesus.
Yet we have the name.
The name of Jesus.
But because tuliizoea, ndio ifanye kazi kwetu.
Jina la Yesu.
Wengine wakilitaja mambo inafunguka, lakini kwetu
Yes. The name of Yes.
Isingejua kile ninasema. Uko hapo, ulizoea lile jina. Mchungaji wa kwenu aliwadanganya na hiyo jina. Kama tuambie Mungu atuondolee roho ya uzoefu. Tigawari mwena wakuokito.
Kojeta. Ume thutha mwĩrĩ wakwa ũtuĩka mũrigo wa kũgiria ndĩthiĩ na rũgendo. Nĩngũamba kũamba mũtĩ-inĩ ume thutha gũkinyũkia ngĩtiraga maitho kone ũgĩũka ihinda rĩakinya ũkore ndĩharĩirie karumbeta gatikananue nĩtũine nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya-inĩ maku nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria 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 nĩnjũĩ nĩngũtoria maya mothe o ta ũrĩa Jesũ atoririe ndagerera makinya-inĩ maku kanitha nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria.
Inueni mikono, semeni Bwana Yesu, kutoka sasa tumeacha mzaha na neno lako, tumelitumia vibaya, tumeikosea heshima, lakini sasa tumejua umuhimu wa neno la Yesu, wa jina la Yesu ndani ya maisha yetu.
Tumeikosea Lakini sasa tumejua umuhimu
Mwambie Baba, futa jina langu, makosa yote nimehesabiwa, naomba unisamehe na unitakase. Nimeamua kubadilika. Futa jina langu kutoka kitabu cha mauti na uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo nimeokoka na nimekiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema amen. Pokea wizi. Pokea. Jesus nipige Bwana Yesu makofi.
Amen.
Tuketi kidogo, tuketi kidogo sasa. Tunaenda haraka haraka kwa sababu tuko na mambo mengi sana. Nataka uinue sadaka yako, matoleo yako, kama ni kwa simu 072037.